Yo, mtazamaji wa VOT Media, hii ni namna tu, mimi naitwa Comic Cliff. Sasa leo nakuletea vihoja vya wenye nyumba. Hawa tunawaita malandlord. Hivi unajua kwamba sometimes mwenye nyumba anaweza kaamini kwamba yeye ndo anamiliki kila kitu kwenye hii dunia. Tena kama hana shughuli nyingine ya kufanya ila anategemea kodi yako ili aendeleze mishemishe zake town. Hana kazi nyingine ila ukimlipa kodi ndo anatamba mjini. Kwa hiyo ukizingua kulipa kodi lazima akupelekee moto. Sasa acha nikupeleke pale nchini Uganda na kukutanisha na kisa cha mwenye nyumba ambaye amepangisha, yani nyumba yake akapangisha hospitali. Watu wameshindwa kulipa kodi, wamiliki wa hiyo hospitali wameshindwa kulipa kodi, jamaa kaja akafunga hospitali na wagonjwa wake ndani. Mwamba huyu hapa, unaweza ukawa unajiuliza huyu jamaa yuko wapi? Nipo hapa sasa kuhakikisha kwamba ninakupa hii story kutoka pale nchini Uganda katika jiji la Kampala. Tena unaambiwa kwamba kiasi cha kodi ambacho kilikuwa kinadaiwa ni kiasi cha shilingi kwa pesa ya Kikenya ni milioni 66. Ila sasa kwa pesa za kibongo kiwango hiko cha pesa ni, kwanza tuanze hivi. Sawa. Landlord afunga hospitali wagonjwa wakiwa ndani. Hiki ni kisanga kilichotokea nchini Uganda. Tena kisa ni milioni 66 kwa pesa ya Kikenya ambayo ni shilingi bilioni 1 milioni 793 laki 9 36 elfu na 666 ambayo ni pesa za Uganda, ambazo sasa kwa kwetu tena tukizileta kwetu Tanzania ni shilingi bilioni 1 milioni 125 laki 3 66 elfu na 190. Hiyo ni pesa ya Kenya, Uganda na Tanzania. Kwa hiyo kwenye pesa ya kibongobongo, pesa madafu ya Tanzania ndo hiyo hapo. Mwenye nyumba akaamua apige minyororo, afunge kabisa ile hospitali baada ya uongozi wa hospitali hiyo kushindwa kulipa kiasi hicho cha pesa. Mwenye nyumba akaamua kwenda kupiga kufuri mnyororo na alienda kupiga minyororo ya kutosha kwenye hospitali hiyo bila kujali wagonjwa ambao wapo ndani ya hospitali hiyo, hata wale ambao walikuwa wamelazwa, wagonjwa wa ndani pamoja na wafanyakazi wa hospitali hiyo ambayo ni hospitali binafsi. Kwa hiyo kupitia kitendo alichokifanya, wagonjwa wakapata changamoto, wafanyakazi wakaamua kuondoka kwenye hiyo hospitali na kurudi makwao. Wale wagonjwa wa nje waliokuwa wanasubiri huduma nao wakaamua kuondoka kwa sababu hospitali ishapigwa pini, utapata huduma gani sasa hapo? Baada ya mkasa huo, wafanyakazi hao waliamua kuondoka na kurudi makwao, yaani majumbani kwao, kuepuka noma lolote ambalo litaweza kuletwa na mwenye nyumba huyo. Hiki ni kisanga ambacho kimetokea katika jiji la Kampala nchini Uganda. Taharuki ilitokea katika hospitali hiyo ya kimataifa. Hiyo hospitali inafahamika kama Medipal. Iko katika mji wa Kampala baada ya walinzi wa kampuni ya Securex Security. Hawa ni walinzi ambao walipewa oda maalum ya kwenda kupiga minyororo kwenye hospitali hiyo. Sasa kituo hicho cha matibabu, wagonjwa pia walikuwa wapo ndani. Hebu hili swala tulijadili kwa kina. Kimazingira. Wewe unanidai, si ndio? Wewe ni mwenye nyumba unanidai. Kwenye nyumba ambayo mimi nimepanga ndo natoa hiyo huduma. Kwa hiyo wewe umeona kwamba ile hatuwezi tukaongea mpaka uende ukapige kufuli. Yani hujali kuna wagonjwa ndani, hujali. Yani ukashindwa hata kuthamini utu. Maisha ya watu ukashindwa kuyathamini. Ukaona wewe uende ulime tu, yani kwa sababu tu unawadai kodi, haujali maisha yao mengine, wewe ukaona kwamba kinachofaa pale ni kupiga kufuli, si ndio? Na minyororo ilikuwa ni mingi kweli, kwa sababu unaambiwa mle hospitali ulikuwa unaruhusiwa kutoka tu, ila kuingia hakuna. Minyororo ni mikubwa mno kutoka kwenye kampuni ya Securix. Sasa kibaya kingine ambacho mimi kwa kweli kilinitatiza ni ajira za wale wafanyakazi wa ile hospitali. Ina maana hii kampuni, mwenye nyumba alileta njaa, alileta dhahama kwa wafanyakazi wa hospitali hiyo, kwa sababu kama umekwenda kufunga, ina maana kazi zitafanyika, huduma zitatolewa na watu hawatapata mkate wao wa kila siku. Jamani, wenye nyumba, acheni hizo habari bwana. Bana, hiko ni kisa ambacho kimetokea pale Uganda. Ni namna tu na kufunga hospitali, ni namna tu na kodi. Mimi naitwa Comic Cliff, nyuma ya kamera ni Mao Sharp Rasta, ndo amehakikisha kwamba namna ya leo tunakupeleka Uganda kuona kile ambacho kimetokea kule, ili tukapate kujifunza na kujua ni namna gani ambavyo tutaendelea kuishi. Hamasa ni kuendelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare katika mitandao yetu ya kijamii. YouTube ni VOT Media, Instagram ni VOT_media. To follow ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote muhimu ambazo zinakuwa zinatoka kwetu. Kitu kingine ambacho ni cha kuzingatia zaidi ni kuwakumbusha Watanzania wale watu ambao wanatushika sisi mkono. Wa kwanza kabisa nianze na Mama Sabrina Fashion. Huyu anapatikana pale mtaa wa Kaluta. Ukifika pale utapata bidhaa zote za ndani. Hapa nazungumza mito, nazungumza mashuka, nazungumza makapeti ya kisasa, nazungumza bidhaa zote za kisasa, Crocs, mazulia, neti, malaria isiwe kipengele kwako. Vitu vingi sana ambavyo vinapatikana pale kwa Mama Sabrina Fashion utapata pale ukifika, kwa hakikisha umefika. Lakini bila kusahau ndugu zangu wa Sky Lounge, wanakwambia kwamba merudi kwa kishindo. Pale pana huduma ya Wi-Fi. Niko na balozi ambaye anashoot hapa, kwa hiyo nisingetaja Sky ugomvi ungekuwa mkubwa sana. Pale pana meneja Kazimoto, yeye anakwambia anatumia akili zaidi kuliko nguvu. Nenda pale ukaone akili ambayo inatumika. Na leo mziki utakaowaka pale sio wa kitoto. Mziki utakaowaka pale ni kuhakikisha kwamba tunaitafuta furaha popote pale ilipo, kuhakikisha kwamba tunaileta kwako. Njoo Sky Lounge ili uweze kupata burudani hiyo hapo. Sawa. Lakini bila kusahau Yazidi Hardware pale Buhongwa, kama unahitaji bidhaa za ujenzi, nenda kawaone pale Yazidi Hardware ili uweze kupata kile ambacho unakuwa unakihitaji. Buhongwa tu hapo unakutana na Yazidi Hardware. Lakini bila kusahau Posta. Posta imezidi kuwa kidigitali zaidi. Posta kiganjani, Posta mimi namaanisha kwamba ni ukitaka kusafirisha vitu vyako kwa ufasaha, kwa uharaka zaidi, watumie Posta bwana. Lakini kitu kingine cha muhimu cha kuzingatia ni uwepo wa VOT Studio. Pana mixing kali sana, pana production kali sana, vifaa vya muziki, production kali, quality kabisa. Mimi nakuhakikishia mix ambayo inatumika VOT Studio kwa Mwanza hapa nimeiona VOT, kwingine tunajitafuta. Kwa nini usifike VOT ili uwe wa kwanza kupata huduma safi kabisa kutoka studio za VOT Media ambao wanahakikisha kwamba mimi ninaonekana kama ambavyo ninaonekana. Lakini pia follow katika ukurasa wa Instagram wa VOT Studio, ni VOT Studio_TZ. Ifollow pale account ya Instagram ya VOT ili uweze kuwa unaona huduma ambazo zinakuwa zinapatikana. Ni namna tu, mimi naitwa Comic Cliff, nyuma ya kamera ni Mau Sharp Rasta. Mtazamaji, kula chuma hicho.
Hello Tanzania.
Hello?
Sisi ni Yazidi Hardware, suluhisho la vifaa vya ujenzi. Tunauza cement, nondo, misumari, mabati na rangi. Sijasahau viwanja, nyumba za kuishi na mashamba. Yazidi Hardware tunapatikana Nyashishi Buhongwa jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0755824475 au simu namba 0768652514. Yazidi Hardware, experience more.